Heyo heyo, ni aje, ni vipi wanangu wa KGTV, mzuka shwari bana, it's a beautiful day nyingine tena tunakutana mtaani, sio kingine bana, hii tunapiga mastori makubwa na washikaji ambao wana vitu vyao mtaani, si ndio? Eh bana, kapo zao, unajua tuko kwenye season ya Valentine. Sasa kama tuko kwenye season ya Valentine bana, bidi tupige story na washikaji ambao mambo yao makubwa yanaenda kuongeleka, au watuambie oya, kapo zao zimekaaje, si ndio hivyo? Oya bana, hii ni KGTV, tuko mtaani na lengo kubwa kupiga mastori kuelekea siku kubwa ambayo huwa inaadhimisha upendo duniani bana, Valentine. Watuambie mavalentina wao wanazungumzaje, wamejiandaje na mazawadi yao, si ndio ya Kinyamwezi ama? Yes bana, Max Muna niko hapa, niko kunyamwezi zaidi bwana, kwa mambo vipi?
Shwari.
Shwari.
Kama kawaida.
Unaitwa nani?
Michael.
Michael. Bana Michael, uko live sasa hivi, washikaji wanakutazama. Huu mwezi ni special kwa wapendanao. Unautambua?
Kweli kabisa.
Unautambua? Eh?
Nautambua.
Una mpenzi?
Na mke.
Una mke?
Eh.
Oh, safi kabisa. Bana, kuna washikaji huwa hawaamini kabisa kwenye wake zao kuwapa zawadi. Huwa unatoa zawadi kwa mke wako?
Sana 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 sana.
Sure. Mara ya mwisho umetoa zawadi gani?
Juzi tu.
Juzi.
Nimenunulia sendo za 18,000.
Umenunulia?
Sendo za 18,000.
Soda za 18,000. Oh, anaitwa nani mke wako?
Anaitwa Veronica.
Veronica. Safi sana, wote kapo. Bana, siku kama hizi wewe binafsi huwa unafanya kitu gani kwa mke wako? Kwa mfano ile siku kabisa yenyewe wapendanao.
In short, si kama ile wapenda nao. Mimi kijumla huwa nakaa na familia yangu.
Una?
Huwa nakaa na familia yangu jirani, tuna enjoy, tunafanyaje.
Ah, okay.
Tofauti na vile ambavyo wenzangu walikuwa wanaenda beach, wanafanyaje.
Yeah.
Lakini mimi huwa nakaa na familia yangu jirani, tuna enjoy, tunakula, tunakunywa.
Kwa. Ah, nice.
Yeah.
Bana, shukrani sana mshikaji wangu.
Eh,
Ah, washikaji, unawashauri washikaji ambao hawako kwenye mahusiano sasa hivi. Unawashauri kitu gani? Hawaamini kabisa mahusiano.
mahusiano ni mazuri sababu kwanza natia moyo. Kuna muda unakuta binadamu unavyokuwa unaamka leo tofauti na kesho. Unaweza ukaamka leo ukawa sawa, kesho hujajua kesho yani hujajua kesho yake itakuwaje. Unaamka unakuwa na stress na nini, unakuta kuwa na mtu anakuwa anakupa moyo. Unaona, unakuwa na mpenzi anakupa moyo, anakufariji. Kwa hiyo nawashauri wanaume wenzangu ambao hawana wapenzi wawe na wapenzi.
Ah, okay.
Eh,
Bana, shukrani, thank you for your time mzee.
nashukuru.
Bana, safi sana.
Ah, nashukuru.
Yes, bana ni mwanetu ambaye ameimada, lakini pia bado tunaendelea kupiga mastori na washikaji ambao wana kapo zao mjini, watuambie wamejiandaje na kapo zao. Mambo mzima?
Poa.
Unaitwa nani? Anacheka mwenyewe. Njoo, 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 njoo bwana. Njoo nikwambie kuna zawadi yako. Eh? Iko ndio nisikilize sasa uione. Nisikilize uione.